Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema na uaminifu wake kwa kutuwezesha kuwa na mkutano wa ajabu sana hapa kwenye kijiji cha Chemba. Lakini Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana. Tumeuona mkono wa Mungu. Haikuwa rahisi sana, sio mahali ambapo ni rahisi kuhubiri Injili na ikapenya, lakini hata sasa Mungu amekuwa mwaminifu. Tumekuja na tumeanza mkutano toka siku ya Jumatano. Kitu ambacho tunamshangaa Mungu ni kiu ya watu ambao wako hapa Tumbakose. Ni kijiji cha Tumbakose ambapo watu wa mahali hapa wana kiu sana ya Injili na neno la Mungu. Lakini sio hilo tu, wanapokea neno la Mungu kwa uzuri kabisa. Tunamshukuru Mungu kutuwezesha kufanya mkutano huu mkubwa ambao ninaamini ni mkutano wa kihistoria kwa hapa Tumbakose, lakini kwa kanisa letu Betheli. Tunamshukuru sana Baba Askofu ambaye ni mchungaji kiongozi kutushirikisha maono haya ya umisheni katika kijiji hiki. Kwa hakika ni kijiji ambacho kina uhitaji. Tunamshukuru kwa kutupa fursa, kwa kutupa neema ya kuja mahali hapa kuhubiri Injili. Nitoe tu tathmini fupi ya mkutano kuanzia siku ya Jumatano mpaka leo. Kwa kweli tumemwona Mungu akiokoa. Wameokoka watu, mamia ya watu wengi sana, kitu ambacho kwa mimi ambaye nimeteuliwa na Mungu na kanisa kunithibitisha nihubiri mkutano huu, wameokoka watu wengi sana. Lakini sio hilo tu, tunamshukuru Mungu kwa timu yote ambayo imetoka Betheli. Wameshuhudia nyumba kwa nyumba, watu wameokoka, nyuso za watu zimebadilika. Tunamshukuru Mungu kwa mambo haya makubwa. Lakini sio kuokoka tu, tumeona Mungu akiponya. Kwa hakika kijiji hiki watu wamefungwa na nguvu za giza, magonjwa, mateso, lakini Mungu aliyetutuma mahali hapa, Mungu aliyeachilia maono haya kwa kanisa letu la Betheli, kwa kweli ametuwezesha na nguvu zake tumeziona zikiwafungua watu, zikiwaweka watu huru kwa utukufu wa jina lake. Sio hilo tu, tumeona Mungu akitenda miujiza mikubwa. Kwa kweli kwetu sisi, hasa mimi ambaye nimehubiri mkutano huu, imekuwa ni kama funzo. Ninamthibitisha Mungu kwa viwango vingine kabisa. Watu wamekuja ni wagonjwa. Yuko mtu aliyekuja amevurugikiwa akili, lakini Mungu akamfungua. Yuko mwingine ambaye alikuwa na uvimbe kwenye maziwa kwa muda mrefu, lakini bado Mungu amemponya. Sio hilo tu, kuna watu wenye magonjwa ya muda mrefu, wana magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mgongo, magonjwa wamefunguliwa. Mungu ametenda miujiza mikubwa sana. Hivyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini nitoe wito kwa kanisa letu la Betheli. Kwa kweli uhitaji wa Injili ni mkubwa. Kufika kwetu hapa ni kama tu kuona ule uhitaji jinsi ambavyo ni mkubwa. Watu wana kiu na neno la Mungu, watu wamefungwa, watu wanateseka, lakini Mungu yuko kwa ajili ya kuwafungua. Tuendelee na mkakati wetu wa kuhubiri Injili Tanzania nzima, nje ya Tanzania na maeneo yote ambayo Mungu atatuhitaji tuende tukahubiri Injili. Kwa kweli Mungu amekuwa mkubwa sana, amekuwa mwaminifu sana, ametenda mambo makubwa sana. Kwa mkutano wangu wa umisheni wa kijijini nimepata uzoefu tofauti. Injili ya mijini ni tofauti na injili ya vijijini. Kuna namna tofauti ya kuhubiri ili watu wao wakuelewe, lakini tukihubiri kama tunavyohubiri mjini ni vigumu sana kuwapata watu hawa. Lakini tumepata pia experience jinsi gani ya kuzungumza na watu kama hawa ambao hawajawahi kupata neema ya kumjua Mungu. Tukazungumza nao, wameshuhudiwa na wote wamemkubali Kristo. Kwa hiyo kwa uzoefu mpya wa kufanya injili vijijini, hii imetupa uamko tena na kujipanga upya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwisho kabisa ni washukuru sana hata vijana wa media ambao wametoka pale Bethel Christian Center, wamekuwa wa baraka sana. Kwa kweli vijana hawa ninaamini Mungu ameweka huduma hii ndani yao. Wametusaidia kufikisha ujumbe kwa jamii na maeneo mbalimbali kwamba nini kinaendelea katika kijiji hiki cha Tumbakose huku Chemba.
Tunaamini ya kwamba watakapopokea ujumbe huu na kuona matukio na kuona jinsi ambavyo Mungu ametenda katika mkutano wetu wa kwanza wa kufungua kituo cha umisheni, itakuwa ni mwamko mkubwa sana kwa kanisa letu la Betheli na hasa kujitoa kwa ajili ya umisheni na uinjilisti. Baada ya kusema hayo, tunaendelea na mkutano na tunamwamini Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa kwa utukufu wa jina lake. Ila uhakika tunalifungua kanisa hili la Tumbakose Chemba kwa kishindo. Watu ni wengi wameokoka na tunaamini kituo hiki kitakuwa ni chanzo cha vituo vingine vipya kufunguliwa. Mungu awabariki sana watazamaji wetu. Asanteni kanisa la Mungu kutuombea, asanteni watu mbalimbali kutuombea. Mungu amedhihirika kwa viwango vingine. Mungu awabariki sana. Tuifanye kazi ya Mungu bila kuchoka. Mathalan ni asubuhi, tunaamini Mungu atatuwezesha. Kwa hakika tunao uhai, upendeleo na ulinzi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Naitwa Mchungaji Lilian Mtei, ni mshirika kanisa la Betheli, lakini ni mwinjilisti ambaye Mungu amenipa neema kwa nyakati hizi za mwisho kuhubiri Injili mjini na vijijini. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.